La kuratibu mtaala huo nchini limeanza rasmi kuzuru kaunti tofauti ili kukusanya maoni ya washikadau ya elimu kabla ya kuandaa ripoti itakayotumika kupeana mwelekeo wa utekelezaji wake. Mwenyekiti wa jopo kazi hilo, Profesa Raphael Munavu, amesema ni mpango wa kuhakikisha wanapata kuwajumuisha Wakenya katika kuboresha mfumo wa elimu nchini.
Takriban mwezi mmoja tangia kuteuliwa na Rais William Ruto, jopo kazi la kutathmini mtaala wa CBC limeanza kuwahusisha washikadau wa elimu katika mjadala wa kuboresha mfumo huo wa elimu. Akizungumza katika shule ya kitaifa ya wavulana ya Lodwar, kaunti ya Turkana, Profesa Raphael Munavu amewasihi wakazi wa kaunti ya Turkana kujitokeza na kutoa maoni yao kuhusiana na mtaala huo ambao umezungukwa na utata wa utekelezaji.
It's going to be a very engaging period. We are requesting those who are making suggestions to precisely tell us what may be challenges, but also how can we solve those challenges that there are. What are the critical needs? Because really the most important thing that we can do for this country is ensure that our children are properly educated, they are properly skilled, moving the way forward.
Jopo kazi hilo limejigawa kwa makundi manne ili kuzuru kaunti tofauti hadi tarehe 11 mwezi huu wa Novemba.
We are just one of them. The other teams in Mombasa, in Kisumu area, in Northeastern, Mandera, Southeastern, and so on, have also started their work today. The brief we are getting is that they have, and they are communicating, is that they have done the engagement very well. Some people started the engagements even as early as yesterday. So all the teams, the 10 of them, will be engaging tomorrow with the public participation groups, the town meetings where we are receiving feedback from the public.
Kulingana na ratiba ya jopo kazi hilo, hii leo tarehe 1 litazuru kaunti za Kwale, Taita Taveta, Marsabit, Nyandarua, Turkana, Kericho, Busia, Migori, Mandera na Samburu. Tarehe 3 Alhamisi watawahusisha wakazi wa kaunti za Mombasa, Makueni, Nyeri, Elgeyo Marakwet, Bungoma, Nyamira na Homa Bay. Ijumaa tarehe 4 watakuwepo kwenye kaunti za Isiolo, Wajir na Laikipia. Jumatatu tarehe 7 watawahusisha wakazi wa Kilifi, Kitui, Kirinyaga, Bomet, Trans Nzoia, Kakamega na Kisii. Jumanne tarehe 8 watakuwepo kaunti ya Meru, Garissa na Baringo. Jumatano tarehe 9 jopo kazi hilo litakuwa kaunti za Lamu, Embu, Murang'a, West Pokot, Narok, Nandi na Siaya. Ijumaa tarehe 11 watatia kikomo katika kaunti za Tana River, Machakos, Tharaka Nithi, Kiambu, Uasin Gishu, Kajiado, Vihiga, Kisumu, Nairobi na Nakuru.
Naam, shukran sana Samia Dika kwa taarifa hiyo.